Kuna hili swala lingine tulikuwa tunaongea ya suicide, eh? Hapa naona UN wanasema kila mwaka, hii ni report ya 2025, eh?
2025 March, eh?
Wanasema kila mwaka at least 720,000 people wanajiua kila mwaka.
Kila mwaka.
700,000 wanajiua. Na wanasema ambao wengi ambao wanajiua ni kati ya miaka 15 hadi 29. Lakini hapo naona hapana. Kila mtu anaweza jiua, haijalishi umri.
Siku hizi hadi wazee hadi umri si sana siku hizi. Lakini pia niliona wakisema kwa zile developed countries hakuna visa hivyo vingi sana. Vile, lakini zile countries pesa ni adimu kupata.
Unajua pia kama unataka kujiua, jiue kwa heshima.
Kuna kujiua ya heshima kweli?
Wewe ndio umesema kuna developed countries. Hivyo visa vya kujiua si vingi. But ukiangalia kama place kama US, ukijiua unajipiga risasi. Sasa hapa unanunua kamba ya 20 bob. Kifo ni kifo, sikatai. Lakini commit suicide with honor.
Lakini sidhani kuna suicide iko na honor.
Lakini unajua ni ugonjwa. Tukiongea ni kitu funny, but when uko na mtu ambaye amekuwa affected ndio unajua si funny, eh? Si ndio? Lakini wacha nikwambie, wale watu ambao huwaza kujiua sana ni wanawake, si wanaume.
Kwa nini?
Ngoja kwanza. Wale watu huwaza kujiua sana ni wanawake, lakini wale watu hukufa sana from suicide ni wanaume. Wacha nikwambie kwa nini. Mwanamke saa hii wengi akiwaza kucommit suicide ataenda chemist anunue dawa, akunywe overdose na akunywe pombe, ndio alale amke kama ako mbinguni. So mwili yake inaweza react akose kukufa ama akuwe noticed, apelekwe hospitali atibiwe. Lakini suicide method ya mwanaume inakuwa brutal, hakuna comeback. Unanunua kamba unajinyonga, unaenda kwa agro, zinaitwaje hizi duka za kuuza hizo,
Agrovet.
Nunua ile sumu kali sana, herbicide, unakunywa yote
na mkate. Nishaiona hiyo kisa. Mwanaume tu amenunua hiyo herbicide, amechanganya na maji na mkate tu.
Alafu sasa mkate ni mkate inasaidia aje?
Anakunywa kama chai na mkate sasa.
Sasa mkate itasaidia kupunguza ule ukali wa dawa ama
mkate ni ile ya, yani asikuwe ni kama anajiua. Anataka si kama anajiua, ni ka breakfast napata. Lakini kwa bahati mzuri akapatikana akapelekwa hospitali. Lakini mwisho mwisho alikuja tu kujiua kwa kamba sasa.
Wakati mwingi by the way nimerealize ukijaribu tu kujitoa uhai lazima utajiua.
Kwama kuna huyo mzee fulani. Story yake najua unaikumbuka ya Kabiruini. Alikuwa amejaribu kujitoa uhai mara 6.
6 times.
Mara 4 ni kwa kamba,
Ajihang
kwa kamba, anakuja anaokolewa. Mara 2 anakunywa dawa ya sumu, anapatikana, anakimbizwa kwa hospitali. Lakini ya 7 akakufa.
Lakini unajua nimenotice hiyo Gichugu constituency ndio kuna suicide mingi sana mimi nikiangalia.
Gichugu kuna mingi sana.
Kwa sababu nakumbuka ni last year ni this month. Kuna watu walikuwa wameenda mazishi kuzika mtu ambaye alikuwa amejinyonga. Wakitoka mazishi wakapata mtu mwingine amejinyonga. Na wote ni wanaume. Kwa nini wanaume wanajiua by the way sana?
Nadhani ni ile kuna hii mambo ya mental health, ile ma depression mtu ako na, alafu hataki, ni kama nikikwambia kitu utaniona mdhaifu. So sitaki kukuambia, unaona?
Na tena nikikwambia utaenda kuambia wengine.
Kuna hiyo probability.
Kwa hiyo nikipita wanakupoint yule.
Nikikwambia unaambia mwingine. Na nikikwambia naona kama ni udhaifu.
Na wanaume, na tena wanaume tunapenda siri.
Siri sana. Kwanza zile za ndani.
Weakness zangu usiende kuambia watu.
So hiyo nadhani ni chanzo na sijui government itafanya aje juu kazi yao tu ni kuongea. But they don't walk their talk.
Alafu pia unajua mwanaume ni kama ambaye ametengwa. Tukiangalia tu. Kila kitu ni girl child sahi.
Ametengwa sana. Nasikia kuna fedha za kuwasaidia wanawake, kuna pesa za kuwasaidia wasichana, kuna pesa za kusaidia youth wanarika, lakini sijaisikia pesa ya kusaidia wanaume.
Unajua mwanaume ukipita 35 years ndio serikali inasema hapo wewe si youth tena. Wewe mtapatana na serikali ukipokea pesa za wazee. Ukiwa 70 years.
So hizo miaka ziko katikati unakapitia kukapitia.
Na hiyo ndio miaka unasomesha, hiyo ndio miaka unalea, hiyo ndio umetegemewa na kila mtu kwa familia. Sasa naona ama tufanyeje sasa? Ama ni mwanaume kimwanaume tu. We ishi na shida zako, kufa shida zako.
Nadhani na pia kuna watu ambao wako na shida za kifamilia. Kama kuna kasinema nilikuwa naangalia ambapo mwanaume alipotea kwake. Wenye watu unasikianga sijui mtu alienda Hatujui alienda wapi.
Missing.
Sasa huyo mwanaume alikuwa anasema mimi nilienda kwangu. Alikuwa anaishi na mke wake na binti zake, lakini watoto walikuwa wadogo sana. Sasa akitoka kazini, na alikuwa anafanya ile kazi ngumu ngumu ya kware. Akitoka kazini, maji, hata maji peke yake ya kuoga, bibi hawezi mwekea kwa jiko. Anamwonyesha madharau, madharau. Wakati ambapo bibi anafaa kuwa anapika ama anatengeneza sapa, bibi ako huko kwa barabara wanaongea na wanawake wengine. Yaani hana wakati wa huyu mzee.
Hana wakati wa mzee.
Alafu mzee akikuja akiuliza, unaweza niwekea tu maji hapo angalau nioge? Bibi anamwambia kuna maji. Anamwambia. Sasa mzee akaanza akasema nimepeana na hesabu hadi 5. Madharau mara 5. Nikihesabu, akapigwa ya kwanza akahesabu, ya pili, ya nne, ya 5. Asubuhi akaamka, akachukua karatasi, akaweka nguo zile polythene bag zenye zilipigwa marufuku, anaweka nguo zake, alafu akaweka hiyo karatasi chini kwenye mvungu wa kitanda. Asubuhi 5 akaamka na hiyo karatasi, chukua baiskeli yake akasepa. Kutoka hiyo siku hawajaimpata. Sasa wale familia, wale binti amekuwa mkubwa, wale watoto waliacha wamekuwa mkubwa. Sasa ni 20 years later, huyo mwanaume ameonekana Nakuru. After unajua kuna wale wanahabari unajua sasa mnaita wanahabari, oh, mtu wetu, mtu wetu. Sasa ameonekana Nakuru akipiga kokoto, akasema chanzo chake kutoka ilikuwa nini?
Alipotea nini?
Sema ilikuwa hiyo madharau, madharau, madharau na amani, kukosa amani. So unaona huyu alitoroka. So kuna yule mtu ambaye nini ya kutoroka itakuja, so itakuwa ninunue kamba niende nijinyonge. So inakuwa ngumu sana.
Wewe ushaifika hiyo point unafikiria commit suicide?
Mi sijaifika hapo, lakini nishaifika mahali ambapo sioni mbele. Nimekata tamaa kabisa.
Ambapo umetoka huwezi rudi na mbele hamna kitu.
Yaani nikajiona tu niko hapa. Mbele hakuendeki, nyuma hakuendeki, pande vile vile. Kwa hivyo tu ile mtu amesoma, amejaribu kutafuta ajira upati. Shindwa kwani kunini? Ile tu nilikuwa nimefika.
Unaona kama ambaye umerogwa.
Yeah. Nilikuwa nimefika katikati sasa nasema hapa siuko. Lakini hiyo mafikra haikuja. Nadhani ni ile tu nilisaidika kidogo kwa sababu labda ningekaa sana kwa hiyo situation, labda hiyo kitu kingekuja. Lakini sidhani ni suluhu hata kidogo.
Si suluhu manake mi kujiua tena. Niende wapi sasa niache kila kitu ambacho naona hapa duniani?
Uache Wahindi na Wazungu.
Na ambapo pia naenda sijui ni wapi.
By the way, hujui.
Hujui?
Hauna uhakika.
Ah, wacha mimi niendelee kukaa hapa hapo na paelewa hapa.
Huna uhakika.
Si ndio?
Na ili uamini kifo ni mbaya. Eh? Unaona tuseme watu wako kwenye kanisa. Wanahubiriwa, wanahubiriwa, wanahubiriwa venye, na unajua mtu ako kanisani anataka kwenda mbinguni. Alafu mtu tu akuje aseme ama akuje na tarumbeta nje ya kanisa. Alafu milango ifungike pa once. Alafu aseme po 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 po. Si anapuliza. Sasa aseme kwa muda wa dakika 5 zijazo tunaenda mbinguni. Hiyo kanisa inaanguka, inaboromoka.
Tukijaribu kutoroka.
Hakuna mtu anapenda kifo.
Yaani unasema tunatamani kwenda mbinguni lakini pia hatutaki kwenda.
Sijui ni the same na kifo. Kifo ije ikwambie leo na kukujia. Unaiambia, hebu angalia project niko nazo jameni. Hebu ziangalie. Eh? Hakuna, yani kila mtu anasema anataka kwenda mbinguni. Lakini we ukiambiwa uende unaweza enda?
Hapana. Yeye ambaye ananiambia yeye ametoka wapi ama uko na evidence?
Eh?
Hey, mimi ni kama serikali, leta evidence bwana.
Ni kama jaji.
Hey.
Hakimu, wekelea evidence kwa meza.
We. Hey, leta evidence. Mimi sijui, wacha niishi. Mimi nikaishi miaka 7,000 naweza ishi tu.
Lakini kifo hakuna mtu anapenda kifo.
Si ndio? Unajua utakufa lakini hutaki kufa pia, si ndio?
Tunajua hivyo sisi sote, lakini hakuna mtu anakipenda.
Alafu pia ukaweka mawazo yako hapo, huwezi fanya kitu maishani. Maana unaona unaweza enda any time. So
Sasa ati nifanye hivi ni kama kuna,
unahangaikia familia alafu bado utawaachia.
nakumbuka nikuwa mdogo kidogo, kuna mhubiri alitabiri nchi ulimwengu itaisha siku fulani. Sasa hiyo jioni, najua sasa mimi sikuwa najua sana, lakini nimeanza kusikia fununu fununu. Hiyo jioni watu nasikia wakisema, ai, hata mawingu haibadiliki, kuna kipepo kingi, kwani kunini? Eh? Watu imagine sasa kuna mtu labda alikuwa na tukuku, amekula tukuku twake. Hakuna mtu anapenda kifo.
Hakuna.
Lakini hiyo ni njia yetu sisi sote.
Tunajua ni njia, lakini pa kutokea mlango ndio hatuoni na hatutaki kuona.